Uhali gani mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tuweze kupata machache kati ya yale mengi yaliyojiri katika magazeti yetu asubuhi ya leo. Leo ni Jumatatu ya Februari 19 mwaka 2018. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo tutakuwa na magazeti matatu. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Na studioni nipo na Habari za asubuhi Shilwa.
Shilwa Mboma. Salama tu Aurea, umeamkaje dia?
Nimeamka salama na naomba umfahamishe mpenzi mtazamaji kipi kilichojiri, tukianza na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la The Citizen.
Kwa upande wa Mwananchi, habari kubwa tuliokuwa nayo ni habari ya uchaguzi wa Siha na Kinondoni. Kwenye gazeti la Mwananchi wao waamua kuchambua kwa undani yaliyotokea, wagombea wamesemaje na vitu vingine kede kede. Sasa ukitaka kujua zaidi ni vizuri kupata gazeti la Mwananchi asubuhi hii. Habari nyingine kubwa ya pili tulionayo, tunaambiwa serikali kumzika mwanafunzi wa NIT. Watagharamia mazishi yote na vile vile wanafunzi wanataka Mwigulu Nchemba ajiuzuru. Sasa ukitaka kujua mengine mengi yanayohusiana na yule mwanafunzi, basi ni vizuri kupata gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ya tatu tulionayo gazeti letu la Mwananchi, wamefanya uchambuzi wa vuguvugu la mabadiliko ya baadhi ya nchi za Afrika kama vile Zimbabwe, South Africa, Ethiopia. Je, kuna funzo gani kwa nchi nyingine za Afrika? Sasa ukitaka kujua vizuri zaidi ni vizuri ukapata gazeti la Mwananchi.
Shilwa, tumesikia katika gazeti la Mwananchi, na kwenye Citizen vipi?
Citizen vile vile wana habari yao kubwa ya kwanza ambayo wanasema wametoa ripoti ya watumiaji wa laini za simu. Sasa kuna baadhi ya kampuni za simu wameongeza wateja na kuna baadhi ya kampuni wamepunguza wateja. Lakini ukitaka kujua zaidi ni vizuri ukapata gazeti la Citizen. Habari nyingine kubwa ya pili ambayo wanayo Citizen ni ile ile ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa wabunge na madiwani. Wao Citizen wanasema kuwa CCM yaipiga Chadema. Sasa ukitaka kujua zaidi ni vizuri ukapata gazeti la The Citizen. Habari nyingine kubwa ya tatu ambao wanayo Citizen, tunaambiwa rais atuma rambirambi kwa mwanafunzi yule yule wa NIT. Lakini yeye kama yeye amesema ameviagiza vyombo vifuatilie kesi ya huyo binti haraka iwezekanavyo.
Kwa tumeangalia katika upande wa gazeti la Mwananchi na The Citizen tukigusia habari za siasa na biashara. Na vipi katika habari za michezo katika gazeti la Mwanaspoti siku ya leo?
Kwa upande wa Mwanaspoti, kama kawaida, gazeti lililokuwa limesheheni linalokidhi kiu yako ya burudani na michezo. Habari kubwa tuliokuwa nayo, tunaambiwa Yanga ikivuka hapa tu imepita. Kumbuka mahasimu wao wa Simba wameenda shelisheli. Habari nyingine kubwa ya pili tulionayo kwa upande wa Mwanaspoti, tunaambiwa Simba inataka rekodi Afrika. Hiyo ni sifa bwana kwa Simba, lakini ukitaka kujua zaidi basi pata nakala yako ya Mwanaspoti. Kwa upande wa kimataifa, habari kubwa tuliokuwa nayo, tunaambiwa kuwa De Bruyne na Salah vitani kuwania tuzo bora ya mwanasoka nchini England. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo ya nne, tunaambiwa Mourinho awakoromea Pogba na Jones. Kama tunavyojua Mourinho ni kocha wa Man United. Sasa ukitaka kujua kimetokea nini mpaka akaweza kuwakoromea hao wachezaji wawili, ni vizuri ukapata gazeti lako la Mwanaspoti. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo ya kimataifa, tunaambiwa Xavi amshambulia Ronaldo mchana kweupe. Sasa ukitaka kujua kimetokea nini katika hao wachezaji wa Barcelona na mchezaji wa Real Madrid, ni vizuri ukapata gazeti la Mwanaspoti. Lakini kwa habari nyingine kedekede nzuri zilizosheheni katika mambo ya sports, misimamo, ratiba na matokeo, basi pata gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii. Nawatakia siku njema. Asante.
Asante sana Shilwa.
Nashukuru Aurea.
Mpenzi mtazamaji, kwa habari hizo za michezo tunakuwa tunakamilisha uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo, lakini usisahau gazeti lako la Mwananchi siku ya Jumatatu huwa kunakuwa na jarida la Spoti Mikiki ambalo linakuwa limesheheni habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya nchi. Ulikuwa nami Aurea Simtoe na leo tuliangalia magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Usisahau kupita katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, na tovuti za magazeti hayo zinaendelea kukupa habari kemkem kila zinapojiri. Lakini pia usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na asubuhi njema.